Sawa, kimsingi tume leo kama mkoa wa Arusha na mimi kama kiongozi mkuu katika ngazi ya mkoa nimeona ni wa kwanza kutii agizo la Mheshimiwa Rais kwanza la kuamua kusitisha safari ya kwenda mkoani Simiyu kwenye sherehe za kuzima mwenge, lakini mbili, kurejesha fedha ambazo zilikuwa zimeshatolewa kwa ajili ya safari hiyo, kwa maana ya posho ya mkuu wa mkoa ilikuwa ni 360,000 kwa siku tatu, posho ya dereva 240,000 na posho pia ya msaidizi wangu ilikuwa 240,000, lakini pamoja pia na mafuta ambayo ilikuwa ni 549,300, ambayo jumla ya fedha zote kwa safari tu ya mtu mmoja na timu yake, maana mkuu wa mkoa, ni 1,386,089,300. Lakini pia ni agizo ambalo pia na mimi nimeliwekea msisitizo kuhakikisha kwamba viongozi wote katika ngazi ya mkoa, kwa maana wakurugenzi, wakuu wa wilaya pamoja na hawa viongozi kama wenye viti wa halmashauri na wenyewe wote pia wanatakiwa watii agizo, warudishe hizo fedha, na baadaye kama mkoa tutaangalia jumla ya fedha ni kiasi gani, na kimsingi kwa sababu tuna changamoto kubwa ya ujenzi wa madarasa kwenye shule zetu, tutaangalia uwezekano wa hizo fedha kuzielekeza hizi zikafanye kazi hiyo kama sehemu ya mkakati wa kuwapokea wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza na darasa la kwanza na awali kwa mwaka 2017.